Ushirika, oye, oye. Maendeleo ya ushirika, oye, oye. Tujenge uchumi pamoja, oye, oye. Vyama vyetu vya ushirika, oye, oye.
Karibu katika mfululizo wa vipindi vya jarida la ushirika. Vipindi hivi vinakujia kwa lengo la kukuonesha shughuli za maendeleo zinazopigwa katika sekta ya ushirika. Leo tunaangazia vyama vya ushirika wa akiba na mikopo SACCOS. Vyama hivi vinasimamiwa na sheria ya vyama vya ushirika namba 6 ya mwaka 2013 pamoja na sheria namba 10 ya huduma ndogo za fedha ya mwaka 2018. Vyama vya ushirika wa akiba na mikopo SACCOS ni asasi ya kifedha inayoundwa na wanaushirika ambao wamejiunga kwa hiari na kukubaliana kuweka fedha zao kwa pamoja na kukopeshana kwa malengo ya kujiendeleza kiuchumi na kijamii. SACCOS zinalenga kuhamasisha wanachama wake kujiwekea akiba na kuwakopesha mikopo kwa kiwango cha riba ndogo kwa kadri wanavyokubaliana. Leo hii jarida la ushirika litajikita katika vyama vya ushirika wa akiba na mikopo vilivyopo jijini Dar es Salaam. Mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Dar es Salaam, Bwana Abdullahi Mutabazi, anabainisha hali ya ushirika mkoani Dar es Salaam.
Kwa mkoa wa Dar es Salaam kwenye daftari la rejista la usajili wa vyama vya ushirika tulikuwa na takriban vyama vya ushirika 1067, lakini mwaka jana wakati wa uhakiki wa kuangalia vyama vya ushirika vinavyofanya kazi ambavyo viko hai, tulifuta vyama vya ushirika 225. Kwa mamlaka aliyopewa mrajisi, alitoa kwenye gazeti la serikali ufutaji wa vyama hivyo baada ya uhakiki. Vyama 225 katika mkoa wa Dar es Salaam vilifutwa, na kwa hiyo takribani tumebakiwa na vyama 875. Lakini hata hivyo zoezi hili la uhakiki ni endelevu, na mwaka huu mwishoni hapa mwa Oktoba tunatarajia pia kutoa mapendekezo ya vyama vingine ambavyo havifanyi kazi kwa muda mrefu ili viweze kufutwa kwenye daftari ili tuweze kubaki na vyama ambavyo vinafanya kazi. Vyama hivi vya mkoa wa Dar es Salaam kwa sasa kwa asilimia 75 hadi 80 ni vyama vya ushirika wa akiba na mikopo kwa maana ya SACCOS.
Bandarini SACCOS ni moja ya chama cha ushirika wa akiba na mikopo kilichopo mkoani Dar es Salaam. Chama hiki kilianzishwa rasmi mwaka 1968 mahususi kwa ajili ya wafanyakazi wa mamlaka ya usimamizi wa bandari. Mwenyekiti wa Bandarini SACCOS, Bwana Ernest Nyambo, anaeleza lengo kuu la kuanzishwa kwa chama hicho.
Kilianzishwa kwa malengo ya kushirikiana, kuweka pesa pamoja na kuweza kukopeshana kwa gharama nafuu. Lakini kama haitoshi, chama chetu kimejipambanua zaidi kuweza kufanya mambo ambayo yanapelekea kumfanya mwanachama au mfanyakazi aweze kupata nafuu katika vitu mbalimbali. Moja katika bidhaa pendwa ya mikopo, kwamba mikopo inaweza kupatikana kwa haraka lakini kwa riba nafuu kuweza kulinganisha na maeneo mengine. Lakini kama haitoshi, tuliweza kufika sehemu tukasema hapana, lazima tuwaandalie wanachama wetu makazi ya kuishi ambayo ni ya pamoja, na waweze kununua viwanja kwa gharama nafuu na tuwasimamie waweze kujenga, ili kusudi hata mtu anapostaafu aweze kuwa na kumbukumbu ya chama chetu na aweze kuwa amekaa eneo ambalo tunadhani ni bora. Hivyo basi chama chetu kiliweza kuingia kwenye miradi ya majengo ya kununua viwanja. Tuliweza kununua viwanja Tanzania maeneo ambayo tunaamini kuna mamlaka ya bandari iko maeneo hayo. Mfano, tumeweza kununua maeneo mbalimbali mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia Mwanza, Kagera, Kigoma, Mtwara na Tanga. Yote hiyo ni kuhakikisha kwamba palipo wafanyakazi wa bandari tunaweza tukapata eneo kwa gharama nafuu, tukagawa viwanja, tukawapa wafanyakazi kwa mkopo wa kulipa polepole na kwa gharama nafuu.
Meneja wa Bandarini SACCOS, Bwana Godfrey Rwehumbiza, Anaeleza hali ya chama na huduma zinazotolewa na chama cha Bandarini SACCOS, ikiwemo mikopo ya aina mbalimbali, hisa, akiba, amana zinazotolewa na Bandarini SACCOS.
Bandarini SACCOS inajihusisha na kutoa huduma za kifedha. Tunapokea amana za wanachama, tunapokea akiba za wanachama, lakini vile vile tunatoa huduma za mikopo kwa wanachama wetu. Mpaka sasa tumeweza kuuza hisa za wanachama mpaka kufika milioni 350, lakini tumeweza pia kupokea akiba za wanachama zaidi ya bilioni 12. Lakini tumeweza kutoa mikopo kwa wanachama ambapo wanachama zaidi ya 1200 wameweza kukopeshwa katika wakati tofauti tofauti jumla ya bilioni 16. Na ukiangalia hiyo, chama kimeweza kuzalisha na hatimaye kupata kuwa na mali zaidi ya bilioni 18 ambazo zimetokana na hizo rasilimali ambazo nimeweza kuzitaja hapo awali. Tunatoa huduma za kifedha ambazo ni akiba, amana, mikopo pamoja na tunauza hisa kwenye wanachama wetu. Na kupitia hizo huduma ambazo nimezitaja, tunazo bidhaa mbalimbali kwenye kila huduma. Kwa mfano tukianza na huduma ya hisa. Hisa tunazo hisa za aina mbili: hisa za lazima na hisa za hiari. Hisa za lazima ni zile hisa zinazomfanya mwanachama kuwa mmiliki. Kwa hiyo mwanachama anashauriwa au anatakiwa kununua angalau hisa 50 zenye thamani ya shilingi 500,000 angalau au amenunua, lakini hazuiliwi kununua zaidi ya hizo kwa sababu hisa anatakiwa mtu amiliki angalau chini ya 20% ya hisa zote za wanachama anazomiliki. Kwa hiyo anaweza akanunua hizo 500,000 lakini akazidi kununua. Lakini pia tunashauri wanachama waweke hisa za aina nyingine ili kuweza kuzifanya hisa hizo ziweze kumsaidia baadaye au akiwa na uhitaji, kwa maana hisa za hiari. Hisa za hiari ni hisa ambazo hazimfanyi mwanachama kuwa mmiliki, isipokuwa ni hisa ambazo ni zaidi ya zile hisa za kawaida ambazo amezinunua kwa maana ya wanachama. Lakini tofauti na hisa tunatoa huduma ya mikopo, ambayo huduma ya mikopo kwa ukubwa ndio ina bidhaa nyingi. Tuna bidhaa zaidi ya 15, lakini kwa uchache tu nizitaje zifuatazo. Tuna mikopo ya elimu. Wanachama wetu wamekuwa wakisomesha, lakini vile vile wenyewe wakisoma. Kwa hiyo wanapotaka mikopo ya kusomesha au kusoma wenyewe, basi wanakuja ofisini kwetu, tunaweza kutoa hiyo huduma ya mikopo kwa asilimia ambayo ni nafuu sana. Na mikopo hii kimsingi, kwa sababu ni mikopo ambayo tunaikopesha kila mwaka, tumekuwa tukipendelea angalau mwanachama aichukue ndani ya mwaka mmoja na amerejesha, ili akitaka kuja mwakani pia afanye nini, aweze kuja na kuchukua mkopo mwingine. Lakini pia tuna mikopo ya dharura, ambapo dharura yote inayompata mwanachama aweze kufika ofisini na aweze kufanya nini, aweze kupata huo mkopo. Lakini ukizingatia dharura ziko za aina nyingi sana. Kwa hiyo sasa mwanachama tumemwekea angalau urahisi wa kupata ule mkopo ndani ya siku moja. Akipata dharura, akifika ofisini kwetu au akituma maombi mara popote anapokuwa, basi tunaweza kuwa tumempatia mkopo kwa riba ambayo ni nafuu sana. Kwa mwaka mmoja dharura anatakiwa awe ameirejesha, lakini ikimpendeza sana zaidi tunatamani mkopo wa dharura anapokuwa ameuchukua basi arejeshe ndani ya miezi 6. Lakini pia tuna mikopo ya ujenzi na ununuzi wa makazi. Hiyo mikopo imekuwa ikisaidia wanachama wetu sana sana, kwa sababu unakuta wanachama wengi wanatamani kumiliki makazi, hasa wale ambao wanaajiriwa zile ajira mpya. Unakuta mtu anapokuwa ameajiriwa basi anakuwa mara nyingi anapanga. Kwa anapokuwa amefika bandarini akajiunga na SACCOS yetu, basi anakopa mkopo, anaweza kununua viwanja au kiwanja, alafu vile vile anaweza kusaidiwa kujenga kupitia mikopo hii ambayo tumeiratibu kupitia bidhaa hiyo.
Mkopo wangu wa kwanza niliamua kuchukua na kwenda kununua kiwanja ambacho leo hii nimenufaika nacho kiwanja hicho na pana nyumba. Wakati naajiriwa sikutambua kama kuna Bandarini SACCOS. Lakini baada ya mwaka mmoja kuajiriwa kwangu, nilivyoona Bandarini SACCOS mafanikio yake kwa kipindi kile alikuwa mwenyekiti wetu Bi Stella, lakini Jinsi wanavyoendesha na wanavyofaidika watu wanachama waliokuwepo kwa kipindi kile. Na mimi nikaona ni wajibu wangu kujiunga na Bandarini SACCOS, maanake dira nzuri ya Bandarini SACCOS ni kunufaishana katika kiuchumi, hasa katika masuala ya mikopo.
Katika kutoa mikopo, Bandarini SACCOS huzingatia vigezo na hatua madhubuti katika kutoa huduma hii muhimu kwa wanachama wake. Afisa mikopo Isaac Chande anabainisha sifa na vigezo vya mwanachama wa Bandarini SACCOS kupata mkopo.
Cha kwanza huwa tunaangalia 1/3 ya mshahara wake, lakini pia tunaangalia vigezo vya 1/5 ya akiba ambayo anao katika chama. Hivyo basi katika kuangalia mikopo yetu tunaangalia dhumuni la mwanachama, aidha ni swala la kiuchumi au ni mkopo binafsi, lakini pia tunaangalia kiwango gani cha fedha ambacho anakihitaji. Ndani ya chama chetu tunaweza kukopesha hadi zaidi ya milioni 60 na kuendelea, lakini pia tunaangalia muda wa urejeshaji wa mikopo ambao ni hadi miezi 60. Lakini pia tunaangalia swala la dhamana ya mkopo ya mwanachama ndani ya mkopo wake. Pia tunaangalia uwezo wake wa kurejesha mkopo ambapo tunaangalia mshahara wake. Lakini pia lazima tuangalie kiwango cha riba cha mkopo ambapo mikopo yetu ni riba ya asilimia 3.5 kwa mwaka. Lakini pia mkopo wetu ina bima ya mkopo ambayo tunaangalia muda wa miezi, lakini pia kiwango ambacho anakichukua.
Mwanachama wa chama cha ushirika Bandarini SACCOS, Bi Zaituni Mganga, aliyenufaika na mkopo, anamiliki mashine ya kuchakata nafaka iliyopo eneo la Mbande jijini Dar es Salaam. Anaeleza namna ambavyo mashine hiyo imemsaidia kujiendeleza kiuchumi. Licha ya manufaa ya kiuchumi wanayopata wanachama wa Bandarini SACCOS, chama hiki kimekuwa chanzo cha kupanua fursa za ajira kwa vijana. Mohamed Mazuki anaeleza namna ambavyo mkopo wa Bandarini SACCOS ulivyomnufaisha mpaka kufikia hatua ya kufungua kampuni yake ya kibiashara.
Bahatisha Investment Company Limited mpaka sasa ina uongozi, lakini pia vile vile tunao ambao wako wanasimamia vitengo, sababu nimezungumza awali hapa tuna vitengo ambavyo tunao masuala watu vitengo vya fumigation ni vijana 36 katika masuala ya fumigation, lakini vile vile tunao kitengo cha ng'ombe pamoja na nafaka. Ng'ombe kwa sasa hivi tuna ng'ombe wa mtaji ni ng'ombe 50 ambao kwa safari moja wanachukua ng'ombe 50, na kwa mwezi tunaweza kwenda safari 4 mpaka safari 5. Na wanapokwenda safari 4 mpaka 5 kwenye gari ile kunakuwa na vijana 6 kwa ajili ya kuangalia ng'ombe kutoka wanakotoka mpaka wanapofika, na wale wote wanakuwa wanalipwa. Lakini tukija kwenye masuala ya pikipiki, katika hapa ndio tunasaidia watu sana, kwa sababu toka tuanze Mpaka sasa ina maana kwa mwaka tunatoa pikipiki 20, na sasa huu ni mwaka wa pili, ina maana tunao vijana tayari 40. Na juzi tumeanza kutangaza tena upya kwa ajili ya kutoa pikipiki nyingine 20. Hapo ofisini kwangu vile vile ni wakala mkuu wa masuala ya huduma za kifedha, ndio ofisi yake hii. Ina maana vile vile kuna vijana ambao wanasajili laini, kuna vijana wengine wa mawakala, mambo. Kwa kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika. Lakini hivi vyote vinafanyika ni kwa sababu ya Bandarini SACCOS kutuwezesha. Kwa hiyo hizi unavyoviona hapa ni matakwa kabisa ya kwangu, ya nafsi yangu, lakini watu wawezeshaji wakubwa ni Bandarini SACCOS. Lakini nitumie nafasi hii kuwashukuru Bandarini SACCOS, lakini pia vile vile kuwakumbusha na kuwashauri na kutoa wito kwa watumishi wa umma kujiunga na vyama hivi vya ushirika. Vinasaidia sana. Fursa nyepesi na ya haraka ni kujiunga kwenye vyama vya ushirika. Hizi SACCOS zinasaidia sana. Kwa hiyo na haya yote ambayo ninayafanya, najiandalia kustaafu kwangu.
Bandarini SACCOS kimepiga hatua katika kuwahudumia wanachama wake kutoka bandari ya Dar es Salaam, Mtwara, Mwanza, Mbeya, Kigoma na maeneo mengine kupitia njia za TEHAMA. Meneja na afisa TEHAMA Bwana Ismail Hussein wanaeleza namna ya Bandarini SACCOS inavyotumia teknolojia ya habari na mawasiliano kuwafikia na kuwahudumia wanachama kwa urahisi na haraka.
Lakini kimkakati zaidi tuliweza kuangalia utaratibu wa kuifungamanisha SACCOS yetu na masuala ya kitehama, kuhakikisha mifumo yote ya TEHAMA inakaa vizuri, lakini vile vile kusimika mfumo thabiti wa TEHAMA ambao unawezesha wanachama kupata taarifa, lakini vile vile shughuli za chama kuweza kutoa huduma kwa kasi zaidi, lakini vile vile kuhakikisha ubora wa huduma kwa wanachama zinawafikia. Na hii hapa imetuwezesha wanachama wetu sasa wameweza kutuamini na kutuona sasa tunatoa huduma kwa kasi ambayo walikuwa wanaitarajia, lakini vile vile ule uwazi wa kuwajengea mazingira ya mawasiliano, kukaa karibu na wao imetusaidia sana.
Kutokana na umbali wa ofisi ilipo na wanachama walipo, kulikuwa kuna changamoto mbalimbali katika utoaji wa huduma. Hivyo uongozi wa Bandarini SACCOS ukaona ni vyema kuanzisha idara hii ya TEHAMA ili kurahisisha utoaji wa huduma kwa wanachama waliokuwepo mbali na ofisi na pia kuboresha utoaji wa huduma hata kwa wale wanachama ambao wapo karibu na ofisi. Kwa kipindi chote hicho idara ya TEHAMA imefanikisha mambo tofauti tofauti, ikiwemo kurahisisha utoaji wa huduma kwa wanachama kwa kuanzisha tovuti, ambayo tovuti mbali na kutoa taarifa kwa wanachama pia inabeba historia nzima ya chama na taarifa mbalimbali zinazohusu chama, hivyo kuwasaidia hata wale ambao hawajajiunga na chama au wale ambao wamejiunga lakini ni wanachama wapya kupata elimu kuhusu Bandarini SACCOS na kuhusu huduma tunazozitoa Bandarini SACCOS. Lakini pia kwa upande wa kutoa huduma, kwa mfano kwenye kipengele cha kuomba, kuprocess mkopo pamoja na kutoa, pia idara ya TEHAMA imesaidia. Tukianzia kwenye maombi, hapo awali kwa wale wanachama waliokuwa mbali na ofisi ya Bandarini SACCOS, kuomba mkopo ilikuwa ni changamoto kwao. Ilikuwa mpaka waandike barua watume kupitia sanduku la posta mpaka zije kutufikia ofisini hapa Bandarini SACCOS makao makuu Dar es Salaam, ilikuwa inachukua muda. Lakini baada ya kuanzishwa kwa kitengo cha TEHAMA imerahisishwa kwa kuanzisha kuna barua pepe maalum ambayo inahusika na kupokea maombi ya wanachama kutoka sehemu mbalimbali na kuyafanyia kazi. Hivyo inachukua muda mfupi toka mwanachama alipoomba mkopo mpaka kutufikia. Lakini pia upatikanaji wa fomu mbalimbali za mikopo pamoja na barua za kuomba mkopo umerahisishwa kupitia tovuti, kwa sababu fomu pamoja na barua mbalimbali za mikopo zinapatikana katika tovuti yetu. Kwa hiyo mwanachama popote pale alipo anaingia katika tovuti yetu, anapakua hizo fomu, anajaza, then anatutumia. Na kurahisisha zaidi Tumeanzisha pia mobile application. Hii mobile application inapatikana katika simu janja. Kwa wanachama, kama una simu janja, ukiingia Play Store Bandarini SACCOS utaipata pale, tuna application. Hii application imerahisisha pia kutoa taarifa kwa wanachama wetu. Maana hapo zamani kulikuwa kuna changamoto kwa wanachama kupata taarifa zao. Tulikuwa tunatumia, wanachama walikuwa wanatumia passbook. Na passbook ile ilikuwa mwanachama inabidi kila mwezi aifikishe hapa ofisini ili ipate kujazwa. Kwa wale wanachama ambao walikuwa nje ya mkoa au ambao wapo nje ya mkoa na mbali na ofisi ya Bandarini SACCOS, ilikuwa ni changamoto kwao hizo passbook kujazwa kila mwezi, kila mwisho wa mwezi. Hivyo kupitia hii mobile application, mwanachama popote alipo aki download hiyo application akainstall kwenye simu yake, anapata taarifa za mkopo wake, akiba zake pamoja na hisa zake, jinsi marejesho yake anavyorejesha na makato yake ya mkopo pamoja na balance na vitu vingine vinavyohusu akiba zake na amana zake zilizopo kwenye chama chetu.
Msingi wa tano wa kimataifa wa ushirika unaelekeza wanaushirika kupata elimu na mafunzo ya ushirika. Bandarini SACCOS imekuwa ikizingatia utoaji wa mafunzo kwa wanachama wake pamoja na kufuata vigezo vya utawala bora, sheria, kanuni na taratibu za ushirika.
Lakini pia chama chetu kimeweza kujikita kuhakikisha kinatoa elimu bora kwa wanachama. Wapo watu wengi hawana uelewa mpana wa vyama vya ushirika vinafanyaje kazi na vina faida gani. Palitokea imani kwamba sehemu ya vyama vya ushirika ni sehemu ambazo watu wanazitumia vibaya kujinufaisha binafsi. Lakini yote hiyo palikuwa na uchache wa elimu. Kama msingi wa tano wa vyama vya ushirika unavyosema, Bandarini SACCOS tumekuwa tukitoa elimu sana kwa wanachama wetu kwa kadri inavyowezekana. Kila mwaka tuna bajeti kubwa sana ya kufikisha elimu kwa wanachama wetu, wajue SACCOS inafanya nini, manufaa yake ni nini, na tuwathibitishie tu kwamba ni chama ambacho kinakaguliwa kila itakapohitajika, tukianza na wakaguzi wa ndani ya chama wenyewe, lakini tukija katika bodi tuna kamati ya usimamizi. Moja ya majukumu yake ni kuhakikisha inaziangalia kwa makini shughuli zinazofanywa na chama. Lakini kama haitoshi, kuna COASCO, chombo cha ukaguzi ambacho kinafanya ukaguzi katika Bandarini SACCOS. Na taarifa njema na ya kupendeza ni kwamba mwaka huu tumeweza kupata hati safi, hati inayoridhisha. Hii ni kuonesha kwamba tumejipanga kikamilifu kuhakikisha kila jambo ambalo limekusudiwa kufanywa na Bandarini SACCOS linakwenda kama inavyotakikana.
Lakini vile vile chama kimekuwa kikitoa elimu kwa wanachama, viongozi na watendaji kulingana na mpango wake wa elimu. Na kwa mwaka huu tayari tushafanya elimu kwa viongozi wale wapya waliochaguliwa, lakini vile vile tulitoa elimu kwa wanachama katika awamu tofauti tofauti kulingana na maeneo waliopo. Kote tuliwafuata tukaweza tukapeana elimu kuanzia ule mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 6. Lakini vile vile watendaji wamekuwa wakihudhuria mafunzo mbalimbali ya ndani ya nchi lakini pia na nje ya nchi kuhakikisha wanapata weledi ule ambao unahitajika kwa ajili ya kusimamia taasisi yetu.
Kabla ya kukopa mkopo, nilipata mafundisho katika semina mbalimbali jinsi ya kutumia mikopo. Mikopo niliyokopa nikiwa mwanachama sikuweza kuchezea, nilikuwa natakiwa na nilichofanya ni hicho hicho. Katika mikopo yangu hiyo nifanyia maendeleo.
Bandarini SACCOS ni chama ambacho kimekuwa kikifanya jitihada kuhakikisha kwamba chama kinaongeza thamani kwa wanachama kupitia miradi mingi ikiwemo miradi ya viwanja, majengo, mabwawa ya ufugaji wa samaki na mengine yenye lengo la kuongeza na kuimarisha uwezo wa kiuchumi wa chama na maslahi ya wanachama wake.
Tuliweza kununua viwanja Tanzania maeneo ambayo tunaamini kuna mamlaka ya bandari iko maeneo hayo. Mfano, tumeweza kununua maeneo mbalimbali mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia Mwanza, Kagera, Kigoma, Mtwara na Tanga. Yote hiyo ni kuhakikisha kwamba palipo wafanyakazi wa bandari tunaweza tukapata eneo kwa gharama nafuu, tukagawa viwanja, tukawapa wafanyakazi.
kwa mkopo wa kulipa polepole na kwa gharama nafuu. Lakini tukasema ili kujipanua na kuonesha ukubwa wetu lazima tuwe na jengo letu binafsi. Swala hilo limefanikiwa, hivyo unavyoniona niko site. Jengo letu linaendelea chini ya usimamizi wa Suma JKT, ndio wanafanya ujenzi hapa. Kwa hiyo haya ni moja ya mafanikio makubwa sana ndani ya SACCOS yetu kuweza kuwa na jengo binafsi ambalo litakuwa linarahisisha shughuli nyingi ziweze kufanyika kwa uhuru mkubwa kwa wanachama, na mpango wetu ni kuja kuwa tena wanachama nje ya wafanyakazi. Kwa hiyo tukiwa na chombo kama hichi kikawa nje ya eneo la kazi, inaweza ikawa ni kitu bora sana.
Sisi kama Bandarini SACCOS, kulingana na tulivyojijenga na kujiwekea utaratibu, moja, tumeongeza wigo wa wanachama kwa kuwakaribisha watu wengine ambao sio wafanyakazi wa mamlaka ya bandari kuingia kwenye mfumo wa kuwa wanachama wa Bandari SACCOS. Moja, tutaanza na wenza wa wafanyakazi, lakini pia tutaenda kwa makundi maalum kama zile taasisi zinazofanya kazi kwa karibu na mamlaka ya bandari. Kama kuna wafanyakazi kule, basi tunawakaribisha ili waweze kuwa wanachama. Lakini sasa mtu ambaye ni mfanyakazi wa bandari atakapoanza kuona watu wengine wanahamasika kuja, basi nafikiri hata wale ambao walikuwa wamejihiari kutokuwa wanachama watahamasika na wataweza. Lengo letu sisi ni ifikapo 2024, wakati wa mpango wetu wa mpango mkakati wetu unamalizika kwa hii miaka mitano, basi tuwe na wanachama angalau 90% ya wafanyakazi wote wawe ni wanachama wa Bandari SACCOS.
Kwa hiyo nawashauri wanachama viongozi ambao mnakuwa viongozi, tuangalie unatoa faida gani, na ikiwezekana tukubaliane wana ushirika wote, kiongozi unapomaliza mwaka ametufanyia nini? Tuangalie kwa pamoja, ametufanyia nini? Tumefaidika nini? Ameongeza kipi kipya? Alikuta tuko kwenye namba 8, yeye amefikia 12, lakini amekuta namba 8 sasa hivi yuko namba 5.5. Hapana, tunatakiwa viongozi tuangalie, tupite, tuulize, sio watoke tu tumepata pesa, hapana. Na wanachama nao wafaidike.